Unatakiwa umsifu kila alivyo, msifu. Msifu hata kwa urongo, si unajuzu urongo?
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwanza kabisa napenda kutoa furaha zangu za ndani ya moyo kwa kuweza kufika hapa katika msikiti huu, moja katika nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuweza kuonana na ndugu zangu wengi ambao kwa muda mrefu hatujaonana. Hilo ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili, pia natoa shukurani zangu kwa wote walionialika hapa, akiwemo ndugu yetu wa Sheikh Abu Nufaida hafidhahullahu Ta'ala kwa mwaliko wake mzito alioanza mwanzo tu baada ya kumalizika sala hii ya magharibi. Ndugu zangu Waislamu, jambo la ndoa kila mmoja katika sisi anajua kwamba ni jambo la ibada, ni jambo la sunna, ni katika sunna za mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo hili la kuoa. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriyyah wama kana lirasulin an ya'tiya biayah illa biidhnillah likulli ajalin kitab. Makafiri walimtia aibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa madai yao kwamba mbona mtume huyu aoa. Allah subhanahu wa ta'ala akawafanyia rad na kuteremsha aya hii, walaqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, tulipeleka mitume kabla yako, pia tukajaalia wao nao wanawake zao, wana watoto wao. Kwa si jambo la kukutia aibu wewe kwamba umeoa, si jambo la aibu, kwani mitume waliopita pia nao walikuwa wakioa na walikuwa na watoto. Al-Imam Abu Abdullah Al-Qurtubi rahimahullah yaqul fi hadhihi al-aya dalilun ala at-targhibi fi an-nikah, aya hii ni dalili ya mapendekezo ya kuoa. Kadhalika wa huwa au wahiya nahyun anit tabattul, pia aya hii ni makatazo ya utawa, kuacha kuoa. Idhan, ndugu zangu Waislamu, jambo la kuoa ni katika sunna za mitume wa Allah alayhimus salatu wassalam. Ndugu zangu Waislamu, mara nyingi kalima la ndoa halimuhusu bwana harusi wa leo pekee, bali kalima linakuwa ni amma kwa kila mwanandoa, bali na kila mtarajiwa ambaye hajaoa. Mara nyingi kalima halimuhusu huyu bwana harusi wa leo pekee, bali linakuwa ni amma kwa sote tuliotangulia kuoa na wale ambao hawajaoa. Ndugu zangu Waislamu, mke ni stara kwa mume kama alivyo mume kuwa ni stara kwa mke wake. Mke ni stara kwa mume na mume ni stara kwa mke. Kila mmoja anamstiri mwenzake na kumkinga mwenzake na mambo machafu, fahisha ya zina. Mke anamkinga mume wake na jambo la zina, lakini pia mume naye anamkinga mke wake na jambo la zina. Qala ta'ala, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, wanawake ni stara kwenu na nyinyi pia ni stara kwa wanawake wenu, kwa wake zenu. Maulama wakifasiri libasun lakum wasema ni asatru, Nyinyi mnawastiri wao, wanawastiri nyinyi, na nyinyi mnawastiri wao, na nyinyi mnawakinga wao na jambo la zinaa. Mtu akioa amestirika sana. Mtu akiwa na mke wake anastirika sana na macho ya nje nje. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuelekeza kwamba kwanza ni haramu mume kumwangalia mwanamke ajnabia, na pia mke ni haramu kumwangalia mume ambaye si maharamu yake. Kul lilmu'minin yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Kadhalika Allah asema wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna. Wote wote ni haramu kuangaliana. Tumeambiwa tuinamishe macho yetu wakati tukiwa mabarabarani, masokoni, madukani, tusiwaangalie wanawake ajanib. Lakini in case, hakadha Abul Fadhl, in case ikitokea kwamba umemuona huyo mke ambaye wewe si mahram, unatakiwa ufanye nini? Mtume ametufundisha, umemuona kwa bahati mbaya umemuona mwanamke ambaye ni ajnabia na wewe huhusiani naye, ukamuona ukampenda, ufanye nini? Urudi kwa hali yako haraka haraka. Maelekezo na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma fi sahihi Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal mar'ata idha aqbalat aqbalat fi surati shaytan, mwanamke akitokea anatokea katika sura ya shetani. Fa idha raa ahadukum imra'atan fa'ajabathu falyati ahlahu, mmoja wenu akimwona mwanamke yule akampendeza akamtamani. Fa idha raa ahadukum imra'atan fa'ajabathu falyati ahlahu, mmoja wenu akimwona mwanamke kwa bahati mbaya amemwona mwanamke yule akamfurahisha, falyati ahlahu, haraka aende kwa mke wake. Kisha Mtume akabainisha sababu, qal fa inna ma'aha mithla alladhi ma'aha. Hamjafahamu? Naam, basi pia hapo nibainishe, falyati ahlahu fa inna ma'aha mithla alladhi ma'aha, huyu mke wako huyu ana kama alivyo navyo yule uliyemuona. Hamjafahamu pia? Hana mbili wala tatu, yule ni hiyo hiyo moja kama alionao huyu. Kama yule aliandika magari za fanana. Kuna mmoja alikuwa na magari yake kule Tanga akaita za fanana. Ndio hiyo maelekezo ya Mtume sallam, faliyati ahlahu, aende kwa ahli yake, ahli yake anamtosheleza. Fa inna ma'aha mithla alladhi ma'aha. Kwa hiyo mke ni stara kwa mume na mume ni stara kwa mke. Ndugu zangu Waislamu, mke ni sakan, mke ni kama nyumba kwa mume wake, mke ni kama nyumba kwa mume wake. Mtu anatafuta nyumba, anajenga nyumba yake kwa ajili ya kujistiri na jua, kwa ajili ya kujistiri na mvua. Mke ni hivyo hivyo, ni sakan kwa mume. Mke ni sakan kwa mume wake, mume anatulizana kwa mume wake. Qala ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Katika alama kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwajalia nyinyi kwamba mna wake zenu, na akajalia baina yenu mapenzi na huruma. Litaskunu ilaiha, ili mtulizane kwa wake zenu. Kwa hiyo mke ni sakan kwa mume wake.
Mume anafanya kazi, anahangaika mchana, halafu anapata utulivu kwa mke wake. Anapata utulivu kwa mke wake kila anavyokwenda mbio mchana, lakini usiku anatulizana kwa mke wake, kuliko mtu akiwa hana mke. Atulizana na nini? Labda anywe dawa za usingizi alale haraka haraka. Almuhimu, mke ni sakan kwa mume, na ndio maana vijana wanapooa wanatakiwa haraka haraka warudi manyumbani mara tu baada ya salatu al-isha. Mtu anarudi nyumbani kwake kwenye sakani yake, utulivu wake. Hakuna tena kwenda mabarabarani na kuzungumza na wenzake na kuangalia sijui mipira. Hapana, mpira wako ni mke wako, mpira wako wewe ni mke wako, nenda kamwangalie tu yule mke. Hakuna kuangalia wazungu, hakuna kuangalia, yule mke wako ni sakani yako. Hakuna kuangalia ma internet, hakuna kuangalia. Ndugu zangu, sasa hivi kuna mambo haya ya masimu. Kesi nyingi za wasichana zinakuja kwamba mume inakuwa hana wakati na mke wake kwa sababu ya ma internet. Mke msichana yuko mchana mzima, mume yuko kazini. Akirudi kutoka kazini, yule mume anakuwa hana haja na mke wake, ni kufungua masimu na kuangalia masimu na nini. Mke yuko pale anamngojea yeye. Poda zinamalizika pale, rangi zinafutika, Abu Nufaida, lipstick zinafutika, amwangalia mume, amngoja mume, mume angalia masimu tu. Waangalia nini? Mke si huyu hapa, sikumwangalia. Ndugu zangu, hususan wavulana, nyinyi wadogo wadogo, mnatakiwa muache tena baada ya kuoa wala kabla ya kuoa. Mambo haya ya masimu haya ni mambo mabaya ambayo yanavunja ndoa, yanavunja ndoa mambo ya masimu. Kwa hiyo wacheni mambo masimu, wacheni mambo ya mapicha haya machafu. Picha yako sasa hivi ni mke wako. Baada ya kuoa, yule mke wako ndiyo picha yako, ndiyo internet yako, ndiyo sijui Facebook yako, ndiyo uchafu gani wako, yule mke wako. Ndugu zangu Waislamu, Sheikh Abu Abdissalam ameelezea kidogo jambo la muashara zawjia, husnul muashara, kukaa vizuri na mke. Hili ni jambo la lazima. Haki hii pamoja na kwamba ni haki ya ushirikiano baina ya mume na mke, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameelekeza amri hii kwa waume, waashiruhunna bilma'ruf fa in karihtumuhun fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Waashiruhunna bilma'ruf. Haki ya husnul muashara ni haki ya ushirikiano. Mume anatakiwa akae vizuri na mke wake, lakini pia mke akae vizuri na mke wake. Kila mmoja ajitahidi kukaa vizuri na mke wake. Na kukaa vizuri nini? Maneno mazuri, vitendo vizuri. Husnul muashara ni kumwambia mke maneno mazuri mara kwa mara. Mara kwa mara mume umwambie mke maneno mazuri, kama vile wewe unavyopenda akwambie maneno mazuri, na wewe mwambie maneno mazuri mara kwa mara. Usimvunje morali ukamwambia maneno machafu, ukambeza, ukamgoa, ukamwambia maneno ya kumuudhi. Waashiruhunna bilma'ruf. Jambo hili ndugu zangu la husnul muashara linaungana na tabia nzuri, linaungana na tabia nzuri, makarimul akhlaq, tabia nzuri za mume na mke. Tabia nzuri ni dini, tabia nzuri ni ibada. Kila mtu, kila Muislamu anatakiwa ajipambe kwa tabia nzuri, tabia alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akasifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Tabia nzuri. Maulama ikhtalafat ibaratuhum fi ta'rifi makarim al-akhlaq, lakini al-Imam Ibn al-Mubarak al-Handali rahimahullah akielezea tabia nzuri, qal bastul wajhi wa badhlul ma'ruf wa kafful adha.
Tabia nzuri ni ukunjufu wa uso na kufanya mema na kujizuia na maudhi. Tabia nzuri, bastul wajhi, ukunjufu wa uso. Mume anatakiwa awe mkunjufu wa uso kwa mke wake, lakini pia mke awe ni mkunjufu wa uso kwa mume wake. Mume unapotoka kazini ukaingia nyumbani kwako, wewe unatakiwa umfurahikie yule mke wako, sio umkunjie uso. Wamkunjie uso kwa sababu gani? Sababu gani iliyokufanya umkunjie uso mtoto wa watu? Amekusubiri mchana mzima, wewe wahangaika, au umekuja pale amejipamba msichana, mke wako amejipamba anakusubiri wewe, wewe unamkunjia uso sababu umeudhiwa kwa kazini. Sasa huyo haimuhusu nini maudhi hayo? Bastul wajhi. Bastul wajhi ni katika sunna, ukunjufu wa uso. Watabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, tabasamu yako katika uso wa ndugu yako ni sadaka. Wacha mke, ndugu yako Muislamu mwanamume, kumkunjulia uso ukafurahika naye kwa vile umekutana naye unafurahika, ni sadaka, ni thawabu. Je, mke wako? Bastul wajhi ni katika tabia nzuri, ukunjufu wa uso. Badhlul ma'ruf, kufanya wema. Kufanya wema ni katika tabia nzuri. Kumfanyia wema mke wako ni katika tabia nzuri. Umekuja mmemletea zawadi, hata kama ni kijikeki kimoja shilingi 200, sijui shilingi 500, kijikeki kimoja pia ni zawadi umempa mke wako, unaboresha yale mapenzi na ni katika tabia nzuri. Badhlul ma'ruf, kufanya wema. Kaful adha, kujizuia na kumuudhi. Ndugu zangu Waislamu, kujizuia na kumuudhi mke, yeye pia anatakiwa ajizuie asikuudhi, lakini wewe unatakiwa usimuudhi zaidi yule mke wako kwa jambo lolote, aidha kwa maneno au kwa vitendo. Jitahidi usimuudhi mke wako. Ndugu zangu, wanaume wengi ndoa zinakuwa ni fashila kwa sababu ya ukosefu wa tabia nzuri. Wanaume wengi wanafeli katika ndoa zao kwa sababu ya ukosefu wa tabia nzuri. Hawana yote haya anayoyaelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam ya tabia nzuri, hawana. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mbora wenu ni yule mbora wenu kwa ahli yake, mke wake, mimi ni mbora wenu kwa ahli yangu. Mtume sallam akijigamba, tunatakiwa tumfuate Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sisi salafiyun tunatakiwa tuwe kiigizo kikubwa cha mahizbi na mubtadia, kuwa na tabia nzuri kwa wake zetu, tuwe na maneno mazuri kwa wake zetu, tuwe na vitendo vizuri kwa wake zetu, tuwafurahishe mara kwa mara wake zetu, tuboreshe mapenzi yetu mara kwa mara. Naam, tusiwe kama mahizbi, hizbiyun na mubtadia, hawana maneno mazuri kwa wake zao. Ndio sisi tunatokea tuwe kiigizo kizuri kwao, pamoja kwamba Mtume ndiyo kudwa, Mtume ndiyo kiigo chetu, kiigo cha Waislamu wote. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Tumuigeni Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa na tabia nzuri. Khiyarukum khiyarukum linisaihim, khiyaruhum khiyaruhum linisaihim, wabora wao ni wale wabora wao kwa wake zao. Huyu ndiye mtu bora mwenye tabia nzuri kwa mke wake, atakuwa na tabia nzuri kwa wenzake wanaume. Tujipambe kwa tabia nzuri. Hii tabia nzuri ndiyo inayosababisha husnul muashara, kukaa vizuri na mke wako. Ndugu yangu bwana harusi, na sisi sote tujipambeni kwa tabia nzuri. Tabia nzuri hizi alizoziamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, akaziamrisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba ni ibada. Tabia nzuri licha ya kwamba inasababisha husnul muashara, lakini pia ni ibada inayotia peponi, inayomtia mtu peponi, tabia nzuri. Ndugu zangu Waislamu, waashiruhunna bil ma'ruf Fa in karihtumuhun fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Kaeni nao vizuri. Hii tabia nzuri na husnu muashara inaingia mambo mengi. Subra, kuwa na subra kwa mke. Kama huna subra huwezi kukaa na mke siku moja. Wacha mwaka mmoja na miaka 10 na 20, siku moja huwezi ukakaa na mke kama huna subra. Na kama huna subra ndio huna tabia nzuri. Kuna mzee mmoja alikuwa rafiki yangu sana rahimahullah, asema mke wangu wa kwanza mimi nilimwacha sababu nilimwambia nipikie viazi vya karai, akachelewa kupika, mimi nikaenda kazini bila kula viazi. Sababu ya kumwacha mke hiyo? Aina sabr. Viazi tu, si vyauzwa barabarani, nenda kanunue. Wamwacha mke kwa viazi tu. Sasa wapo watu hao, chai imechelewa, talaka. Na nikakwambia kuchelewa kwa chai ni sababu ya kumwacha mke. Wacha chai, ubwabwa ukichelewa sio sababu ya kumwacha mke, lakini ni ukosefu wa tabia nzuri na ni ukosefu wa subra. Lazima tujipambe kwa sifa ya subra. Asabru min al-iman bimanzilati ar-ra's min al-jasad. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yaqul as-sabru min al-iman bimanzilati ar-ra's min al-jasad, ala la imana liman la sabra lahu. Hakuna imani kwa asiyekuwa na subra. Kwa lazima kujipamba na sifa ya subra. Kila aliyeoa lazima ajipambe na sifa hiyo, sababu mwanamke kila alivyo ni mpungufu. Kama wewe kila ulivyo ni mpungufu. Ukioa mke ile siku ya kwanza tu utamwona mbona kumbe huyu ana upungufu fulani Hivi nilivyomuona leo tu kumbe ana upungufu fulani. Wewe pia una upungufu, kwani wewe uko kamili? Nani aliyekamili katika wanaume? Nani aliyekamili? Hakuna. Kwa wewe ukimwona mwenzako mpungufu, na wewe pia una upungufu wako. Sasa kila mmoja akimwona mwenzake ni mpungufu ataketalaka mke? La, subra. Kila mmoja ajipambe kwa sifa ya subra na kuishi na mke wake vizuri kila alivyo. La yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radhiya minha akhar. Wasema ulama, hadha nafyun bimaana nahi. Asichukie Muislamu, asimchukie Muislamu mwanamke, mume asimchukie mke, kwani akichukia tabia fulani kuna tabia fulani anaipenda. Hamjafahamu? Ukichukia tabia fulani kwa mke, hajui kupika, hajui kujipamba vizuri, lakini mbona kuna tabia fulani hiyo waipenda? Nani asiyependa tabia hiyo? Hakuna asiyependa, hata kama mwijui shauri zenu. Asichukie mume, asimchukie mke. In kariha minha khuluqan radhiya minha akhar. Kuni marufuku mume kumchukia mke, makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usimchukie mke kwa tabia hiyo ambayo wewe huipendi, kuna tabia fulani unaipenda wewe vyovyote ulivyo. Ndugu zangu Waislamu, maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nani anayeleta ghadhab? Nani anayeleta kumchukia mke? Ni shetani. Shetani ndio anayeleta chokochoko hizo, wewe ukamchukia mke wako. Alghadhabu min shaitan, ghadhabu inatokana na shetani. Usione kwamba ni wewe kwa wewe umemchukia, ni shetani huyo. Shetani ndiyo kazi yake, ndiyo kazi yake kuleta chokochoko, akaleta mfarakano baina yako na baina ya mke wako. Kitu kidogo tu shetani anakutia hasira, ukamwacha mke wako. Hasira hasara, Waswahili nasema hasira hasara. Kwa hiyo usione ni wewe unaoleta bughdha na kumchukia mke, ni shetani. Unatakiwa umwepushe shetani huyo kwa kufanya istiadha mara kwa mara, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ukiona hasira zinaanza kuja, unataka kumfokea mke wako, fanya istiadha, shetani ataondoka. Tawadha, kama kuondoka kwa istiadha, tawadha, usali rakaa mbili, atakimbia shetani. Maelekezo ya Mtume sallam ya kumuondosha shetani. Waashiruhunna bilma'ruf fa in karihtumuhun fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Ndugu zangu Waislamu, wanawake wana faida nyingi kwa waume zao. Wanawake wana faida nyingi sana.
Wanawake ni shaqaiqur rijal, ni ndugu baba mmoja mama mmoja na wanaume. Wanatakiwa wanaume wawahurumie wanawake. Siku nzima yuko nyumbani, analinda nyumba yako, analinda mali yako. Mke analinda mali yako, si ndio? Ndio. Wewe unakwenda kazini, umeacha nyumba yako, umeacha vitu vyako, nani anayekulindia? Kuna mlinzi pale, ni mke. Wewe unatakiwa umuhurumie mke wako mara kwa mara. Ukija kutoka kazini, unamhurumia mke wako, unampa zawadi, kwa sababu yeye ndiye anayelinda nyumba yako, yeye ndiye anayelinda mali yako, mke wako. Waashiruhunna bilma'ruf. Al-Imam al-Bukhari aqada baban fi sahihi, bab husnul muasharati ma'al ahl, thumma saqa isnadahu ila Aisha radhiyallahu anha qalat ijtama'at 11 imra'a, walikusanyika wanawake 11. Fataahadna wataaqadna alla yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a. Wanawake 11 waliahidiana kwamba wasifiche katika habari za waume zao jambo lolote. Hawa ni wanawake kabla ya Uislamu, lakini mjue kwamba wanawake wa kisasa pia wapo wanaofanya hivyo. Mnifahamu vizuri? Hawa wanawake wa kisasa hawa pia wapo wanaokaa wakazungumza habari za waume zao. Kila analofanya mume, yeye mke anakwenda kuelezea wenzake, wajua mume wangu yuko kadha kadha kadha, aibu zake kadha wa kadha, mume wangu wala sana, mume wangu yuko kadha kadha. Wapo wanaofanya hivyo. Kwa tujilindeni na aibu hizo. Kila aibu ulionayo mke wako anaitoa nje, mpaka ukija ugawa huna mke tena. Kila unayemtaka akukimbia, ukitaka mathna kupe habari zako zinajulikana, una aibu kadha wa kadha. Kwa hiyo walikaa wanawake hao wakaahidiana kwa wasifiche habari za mume lolote. Sitakuelezea habari hizi ni ndefu, wanawake 11 hao habari zao ni ndefu. Nataka kuelezea maneno ya Mtume sallam aliyomwambia Mama Aisha radhiallahu anha. Mama Aisha alipoeleza habari za wanawake 10, hatimaye akaelezea habari za mume wa Ummi Zar', sahibatul qissa. Ummu Zar' akasema, zauji Abu Zar', wama Abu Zar', mume wangu mimi ni Abu Zar'. Na ni yupi wa Abu Zar'? Qal anasa min huliyi udhuni wa malaa min shahmi adudi wa bajjahani fabajahat ilayya nafsi. Abu Zar' alinijaza mapambo ya masikio yangu. Mke wa Abu Zar' anaelezea, Abu Zar' alijaza mapambo ya masikio yangu, vipuli sijui nini vya masikio amenijaza. Wa malaa min shahmi adudi, akajaza mafuta ya misuli yangu. Mtoto amenenepa, amewanda kwa makuku na kila kitu anachopewa na Abu Zar. Wabajahani, akaniadhimisha, fabajahat ilayya nafsi. Mtume sallam akamwambia maneno ya huba na mapenzi Mama Aisha radhiallahu anha, baada ya kumtaja huyu Abu Zar' na Ummu Zar'. Mtume akamwambiaje? Kuntu laki ka Abi Zar'in li Ummi Zar'in. Mtume anamwambia maneno ya huba, kuntu laki ka Abi Zar'in li Ummi Zar', mimi nilikuwa kwako kama huyo Abu Zar' kwa Ummu Zar', nilikuwa nakupa kila kitu unachokitaka. Hakadha, hivi ndio inavyotakiwa mume kwa mke wake. Kuntu laki ka Abi Zar'in li Ummi Zar'. Mama Aisha radhiallahu anha naye anajibu maneno ya huba na mapenzi, anamwambiaje? Bal anta khairun min Abi Zar', bali wewe ni bora kuliko Abu Zar'. Kwa nini? Abu Zar' alimwacha mke wake pamoja na vitu vyote alivyokuwa akimpa, hatimaye aliona mwanamke mwingine mzuri, Abu Zar' akamwacha Ummu Zar'. Mtume alimwacha Mama Aisha? La, bal anta khairun min Abi Zar'. Hakadha mume na mke wanatakiwa waambiane maneno hayo mazuri, maneno ya mapenzi, maneno kila siku ya kuboresha mapenzi yao. Lakini maneno ya kumgoa na kumbeza mwanamke, angalia, angalia poda gani hiyo, kama kinyago, angalia poda gani hiyo, kama zeruzeru. Nini sasa? Haya, mke ukimwambia kama zeruzeru atakaa huyo? Mke umwambia kama kinyago, kama mcheza kirua,
Kirua akijua hao. Abul Fadhl anajua kirua. Angalia poda kama za kirua cha pale 12 pale. Sasa mke ukimwambia hivyo atakaa kweli hapo kwako? Sio maneno mazuri. Mke unatakiwa umsifu kila alivyo, msifu. Msifu hata kwa urongo, si unajuzu urongo? Hadithu rajuli ma'a imraatihi wa hadithu almar'a ma'a zawjiha. Urongo unafaa kwa mke, mwambie wewe ni kama mwezi unawaka, nikija usiku sitaki kuwasha taa, unawaka namna hii, unanawiri kila siku. Mwambie hivyo, haondoki huyo mtoto, hatoki hapo. Unamsifu mara kwa mara. Inatakiwa hivyo. Ni urongo, lakini urongo huo unajuzu, si ndio? Sio Abul Fadhl? Ndugu zangu Waislamu, hususan bwana harusi, nadhani tumekwambia maneno mengi. Tumekwambia maneno mengi, unatakiwa uyafuatilie maneno haya, ufuate nasaha hizi, usifuate nasaha za vijana wenzako. Maki kuna vijana wanakaa mabarazani wakatoa maneno machafu kwa wake zao kwamba mwanamke hapendwi, mwanamke hapendwi. Unaona, mwanamke anahurumiwa tu, hapendwi vipi? Hapendwi vipi? Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Wewe sasa mwanamke hapendwi? Mwanamke anapendwa, mwanamke anahurumiwa. Yale mapenzi yakipungua, rahma ile inazidisha mapenzi. Kwa hiyo mara kwa mara uzidishe mapenzi yako kwa mke wako. Ni mke umemuoa, umemtaka wewe, kwani umelazimishwa? Wewe umemtaka mwenyewe. Vipi wamchukia mke uliomtaka mwenyewe bila makosa, bila makosa yote? Sivyo ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe mstari wa mbele, hususan nahnu salafiyin, tunatakiwa tuwe mstari wa mbele katika husnul muashara, kukaa vizuri na wake zetu. Wale wake zetu watakwenda kuwasifia wengine ili watoto wetu nao wapate wake kama wao, ndio. Lakini ikiwa sisi tuna tabia mbaya kwa wake zetu, wale wanawake watakwenda kuambia wenzao, watoto wetu watakosa wake wa kuwaoa. Kwa hiyo salafiyun nahnu, sisi tunatakiwa tuwe mstari wa mbele katika kukaa vizuri na wake zetu, muamala mzuri na wake zetu, maneno mazuri na wake zetu. Tunatakiwa sisi tuwe mstari wa mbele. Naam, sisi tunajigamba ndugu zangu Waislamu. Uislamu tunaofuata sisi ni Uislamu aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukafuata na masahaba wake ridwanullahi ta'ala alaihim, katika kila jambo, katika tabia nzuri, katika muamala mzuri. Tunajigamba hivyo, tunatakiwa tuwe na utekelezaji. Sio tutajigamba kwa maneno, lakini pia utekelezaji, tutekeleze haya tunaojigamba nayo, tuyatekeleze. Ndivyo tunavyotakiwa ndugu zangu Waislamu.